Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani popote pale mlipo, hii ni Congo News na mimi ni Hussein Kubwa hapa Cleveland, Ohio, kuchambua taarifa au habari za Wakongomani waliopo hapa Marekani, Kanada na Australia. Na tukipata nafasi tutayachambua yale ya muhimu yanayoendelea nchini kwetu. Na wewe kama ni Mkongomani umepata nafasi ya kukutana na video hii, umefika kwenye kituo sahihi kabisa. Kwa uzalendo wako tusaidie kwa kutusapoti, kwa kusubscribe hii chaneli na kushare ili taarifa zetu ziwe zinawafikia Wakongomani wengi duniani kote. Leo nimekuja kujadili swala la kijana Mbembe Mkongomani aliyeleta mjadala wa kuhamasisha wenzake au Wakongomani kujenga nyumbani, kwa sababu hapa Marekani unaweza ukapata kesi yoyote ile ambayo inaweza ikasababisha serikali ya Marekani kukurudisha Congo DRC. Hivyo ukirudi huko Congo DRC utarudi hauna kitu chochote, kwa sababu watu wengi tunazoea kuweka pesa zetu kwenye benki. Hapa Marekani unaweka hela benki, na hivyo ukishaingia kwenye kesi yoyote hapa Marekani, mahakama ya hapa Marekani huwa ina oda kuzuia masuala ya kuchomoa na kutoa hela kwenye akaunti yako mpaka ile kesi watakapoiclear. Kitu ambacho naweza nikawashauri cha kwanza kabisa kwa upande wangu ni kwamba ukifungua benki, jitahidi kwenye hiyo benki uweke jina la mtu mwingine, kama ni mama yako, kama ni baba yako, kama ni ndugu yako, kama ni mke wako, jitahidi uingize mtu kwenye hiyo benki ili awe na uwezo wa kwenda kuchukua hizo hela kama wewe haupo. Na unaweza ukaweka huo mfumo hata bila kumwambia huyo mtu, lakini kipindi utakapokuwa na matatizo kama haya ya kupelekwa Afrika, huyu mtu anaweza akaenda Afrika, akaenda pale benki, sio Afrika, akaenda pale benki akachomoa hizo hela, akakuagizia hizo hela huko ambako utakapopelekwa. Lakini huyu kijana yeye hakuwa anazungumzia masuala ya pesa, alikuwa anazungumzia masuala ya wewe kuhakikisha kwamba unajenga nyumbani ili utakapopata majanga kama haya uende ujenge, uende uishi pale ulipojenga au sehemu ambapo wewe uliponunua, kama ni kununua, kama ni kununua uwanja, ni kujengesha, hiyo nyumba itakuwa ni ya kwako. Kwa hiyo ukirudishwa huko Afrika utaenda kuishi sehemu ambapo hautokuwa na shida kama vile mtu ambaye hakuwekeza kitu chochote. Huo ndio wito wake kwa Wakongomani wengi waliopo hapa Marekani, Kanada. Tusisahau nyumbani, na kukumbuka kwetu nyumbani ni kufanya masuala ya ujenzi. Huo ndio mshauri wake. Unaweza ukatoa maoni kwa kile ambacho amekiongea. Mimi nitatoa maoni yangu binafsi. Swala la ujenzi au kwenda kujenga nyumbani au kuwa na nyumba nyumbani sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Lakini swali la msingi ambalo mimi naweza nikakuuliza, je, wewe pamoja na watoto wako na familia yako mna mpango wa kwenda kuishi Afrika? Hilo ni swali la kwanza muhimu. Ikiwa hauna mpango wa kwenda kuishi Afrika, ikiwa unafikiri kwamba hauna kesi ambazo zinaweza zikakupeleka jela na ukarudishwa Afrika, sidhani kama kuna umuhimu wowote ule wa kwenda kujenga DRC. Lakini kama unataka ujenge kwa kusema kwamba unaweka kumbukumbu sehemu ambapo mababu zako waliishi, familia yako, kujenga kanyumba kale ambako unaweza uka feel proud kwamba na mimi nilienda Marekani nikajenga nyumba nikamweka ndugu yangu fulani akakaa pale. Hizi nyumba ambazo unaweza ukajenga Afrika kama una mpango wa kuishi, ni nyumba ambayo labda umjengee ndugu, babako mdogo, mtu yeyote yule wa familia, na mwambie akae hapo kama kulinda kale kaheshima au kale kakumbukumbu kapale ambapo umetokea. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikakwambia kwa masuala ya ujenzi kutokana na maoni ya huyo kijana mwenzetu ambaye alikuwa anatuhamasisha sisi vijana au sisi watu ambao tumekuja hapa Marekani twende tujenge nyumbani. Lakini swali ni kwamba tutaenda kuishi huko nyumbani pamoja na hao watoto ambao tunawazaa huku, watoto wetu wanasomea huku, watoto wetu wanajua Kiingereza, watoto wetu mazingira ya huku ndo wamezoea, na hata hivyo system za maisha yetu sasa hivi zipo hapa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye anayekuja hapa Marekani na mpango wa kwenda kuishi Afrika. Ila kuna mtu anataka ajenge Kwa masuala ya maendeleo. Lakini nawapa tahadhari kwa kitu ambacho unaweza ukakutana nacho kwenye masuala au michakato hii ya ujenzi. Kitu ambacho mimi nilitakiwa kwanza ni adresi kabisa ambacho ni muhimu. Swala la kujenga, watu wameshajaribu kujenga, lakini kinachofelisha watu wengi ni wale watu ambao wanaotumika kule kufanya haya masuala ya ujenzi. Maana hakuna ukweli wowote ndugu yangu, nikwambie ukweli. Pesa ni mbaya. Pesa ukishampa mwenzio kwenye mkono wako, kwenye mkono wake, ujue hizo pesa tena sio za kwako. Na huyu mtu anaweza kafanya chochote kile anachokitaka kwa sababu ya hizi hela. Kwa sababu hizi hela zinaleta vurugu. Kuna watu ambao washafanya miradi ya ujenzi, wakafikiri ujenzi unaendelea, wakaenda kuangalia miradi yao wakakuta nini? Sehemu ambapo waliambiwa kwamba mjengo unaendelea, wanaenda kukuta hakuna kitu chochote. Kuna watu ambao walituma hela ya kununua mauwanja, hawakununuliwa hayo mauwanja. Waliambiwa kwamba kuna uwanja huku, kipindi walivyoenda kufanya sasa huo utafiti sasa wa kusema kwamba niende niangalie kiwanja ambacho nimekinunua nijenge nyumba ambayo ninayoitaka sasa. Wakaenda kukuta hivyo viwanja havipo. Kuna watu ambao walinunua manyumba, akatuma hela mtu anunulie nyumba ambayo ilikuwa ipo sokoni, akampigia simu kwamba kuna nyumba hapa inauzwa, wewe unatuma pesa zako kuinunua ile nyumba, lakini ukirudi sasa kwenda kuangalia hiyo nyumba unakuta hiyo nyumba haipo. Hiyo ni michezo ambayo sisi wa Afrika tunaichezaga sana. Mwafrika kishaona wewe upo Marekani, anajua wewe huku hauna shida, wewe una hela nyingi sana, hata ukimuelewesha hatuelewa. Kwa hiyo sasa ukianza masuala ya ujenzi, mimi nakupa 30% za wewe kwenda kukuta huo mjengo ambao utakuwa unatuma hela kwa ndugu alafu anakufanyia huo ujenzi. Kuna watu ambao wanakamilisha haya maswala na kuwa waaminifu, wapo, lakini sio wengi, ni wachache, ni pasenti ndogo sana ya watu ambao unaweza ukawatumia hela nyingi hizo ambazo za kufanya ujenzi. Unajua ujenzi sasa hivi unagharimu. Masuala ya ujenzi, mtu asikudanganye eti unaweza ukawa na 10,000 ya Marekani na ukajenga mjengo wa maana. Hapana, katakuwa ni kanyumba ka kawaida tu. Lakini kwa wale ambao wanaotaka kujenga nyumba zile za kifahari, kwa sababu unatakiwa ujenge kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kama wewe ni mpenzi wa kufanya maendeleo kwa upande wa ujenzi, ujenge nyumba ambayo mtu ambaye ametoka Marekani unaenda kuangalia unasema yes, hii ndio nyumba ambayo mimi nilikuwa naitaka. Lakini hiyo tahadhari ninayokuambia hapa ni vitu ambavyo vipo. Watu wanaibiwa pesa, pesa ambazo unazozituma, je, una uhakika zinaenda kujenga kwenye uwanja ambao unanunua? Na hata hivyo huo uwanja wewe unao? Hicho ni kitu ambacho natakiwa uwe nacho makini sana, kwa sababu mtu anaweza akakuprintia mahati hizi za umiliki wa uwanja, akafanya collaboration na mtu ambaye anayefanya hivyo vitu, akampa hela, akaprint, akakutumia kwamba amekununulia uwanja, kumbe hakununua uwanja, hizo hela amezitumia. Mtu anaweza akakuchukulia mikataba ya nyumba ambayo ulimtumia hela anunue, akaprinti kila kitu, kumbe ameprinti karatasi fake, kwa maana wewe hujui original na fake, na hujui nini alichokifanya kule kuhusiana na huo mkataba. Kwa hiyo yeye ndiye anayejua siri ya hicho kitu ambacho anachoenda kukifanya, kama ni kujenga nyumba, kama ni kununua uwanja, kama ni kununua nyumba, yeye ndiye anayejua siri ya huo uwanja upo kwenye majina ya nani na ana mpango gani na hilo eneo au hiyo nyumba au hicho kiwanja ambacho wewe unachodai ni cha kwako. Kwa hiyo hakuna umiliki kamili kuhusiana na swala la kumtumia mtu fedha. Ikiwa sasa unataka kwenda kujenga Afrika au unataka kupata mji wako ambao utakuwa ni mzuri, kuna watu wana shida mjini, kuna watu wana shida, kuna watu wanauza mauwanja yao, kuna watu wanauza manyumba, kuna mashirika ambayo yanatengeneza nyumba kwa ajili ya watu ambao wanaotaka kuwekeza kwenye upande wa ujenzi. Mimi nimekushauri ungeenda mwenyewe huko Afrika kimya kimya, ukaenda kufanya utafiti wa eneo ambalo unalolitaka, ukanunua nyumba ambayo unaitaka au ukanunua uwanja unaotaka na ukaanza ujenzi kidogo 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 kidogo. Usiwe na haraka, kwa sababu hata kama ukimaliza hiyo nyumba hautorudi Afrika leo wala kesho, kwa maana watu wengi wanafikiri kwamba atajenga nyumba alafu akizeeka sasa ndo aende aishi pale. Sasa wewe hujazeeka, wewe bado ni kijana, au wewe bado una miaka tuseme 10 ya kuishi hapa Marekani, kwa nini ujenge hicho kitu sasa hivi?
Unaweza ukaweka plani yako kwamba ukishaona upo tayari kwenda kuishi Afrika ndo unaanza hayo masuala ya ujenzi. Ukishaona mpango wako tuseme wa kwenda Afrika ni miaka 3 inayokuja, unaweza ukaanza ujenzi sasa hivi, au ukaenda Afrika mwenyewe ukaenda kununua nyumba na pesa ambazo utakazokusanya. Hiyo ndio njia rahisi ambayo utaepuka changamoto ya kugombana na ndugu, marafiki, watu ulionao karibu kwa sababu ya hela hizo ambazo utakazoenda kutuma kwa mtu zinaleta vurugu, hela zinaleta shida, watu sio waaminifu, watu wanajimilikisha vitu ambavyo sivyo vyao, watu wanajimilikisha mali ambazo wanajua sio za kwao, watu tena hawana huruma. Na undugu wa sasa hivi ni undugu ambao ni wa kugangaganga. Kwa hiyo mimi nakupa tahadhari kutokana na hichi ambacho alichokisema huyo kijana. Yupo sahihi kwa upande mmoja, lakini hayupo sahihi kwa upande mwingine. Kwa yule ambaye hataki kwenda kuishi Afrika, hana nia ya kurudi nyumbani kwa sababu ya mazingira. Na hata hivyo Marekani ni Marekani, Marekani sio Afrika. Maisha ya Marekani hauwezi ukalinganisha na ya Afrika. Watu wengi wanasema kwamba Afrika ni pazuri kuliko Marekani. Inaweza ikawa nzuri kimazingira, lakini sio kwa upande wa uchumi, pesa, kwa sababu hapa Marekani hata kama hufanyi kazi ndani ya miezi mingapi unaweza ukatafuta kazi nyingine na ukaipata na ukaendelea kupata pesa. Lakini Afrika ni ngumu, ukiwa na kazi ukiachana na hiyo kazi au ukifukuzwa kwenye hiyo kazi, kupata kazi nyingine ni changamoto, au kupata sehemu ambapo utakuwa unalipwa mshahara mzuri ni changamoto. Lakini hapa Marekani unaweza ukalipwa pesa, au Kanada unaweza ukafanya kazi ukalipwa pesa nzuri sana ikiwa utakuwa na afya njema. Ushauri wake sio mbaya, lakini tuangalie madhara au changamoto ambazo wale ambao wamejaribu kujenga wamekutana nazo na nini ambacho tunaweza tukakifanya ili tukamilishe hii michakato ya ujenzi, kama tupo tayari kwenda kuishi Afrika, na kama tupo tayari tukusanye pesa zetu tujenge hapa Marekani. Ndipo tulipo, ndipo walipo watoto wetu, ndipo ambapo familia zetu. Kama mimi hapa ndipo watoto wangu wataishi, watoto wangu wengi watoto wangu watasomea hapa, watoto wangu watakuwa hapa, watoto wangu watakuwa kwenye haya mazingira. Sometime unaweza ukamwambia huyo mtoto arudi Afrika akakataa. Sasa inatakiwa ufanye maendeleo sehemu ambapo unajua wewe kama upo watoto wako watarisi kile ambacho umekitafuta kwa muda mrefu. Kwa majina mimi naitwa Hussein Kubwa na hii ni Congo News hapa Cleveland, Ohio. Kwa mkongomani yeyote uliyepata nafasi ya kutazama video hii, tusaidie kama ndugu yetu kusubscribe hii channel na kushare na wakongomani wengine. Asante sana.